Niguse Tena sehemu ya 51. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Ilipoishia. Wakati nakimbia kuokoa maisha yangu kwa nyuma nilisikia mtu analia huku ananiambia nimsubiri. Nilishtuka sana na nilipogeuka nilimwona Aziza anakuja nilipo huku anachechemea. Endelea. Mkononi alikuwa ameshika kiatu kimoja na aliponifikia nikagundua kilikuwa kimekatika. Alikaa chini akaniambia, mwiba umemchoma mguuni wakati anakimbia. Nilimwinua nikampeleka mpaka chini ya mti mkubwa uliokuwa jirani na pale katikati kabisa ya mashamba. Alifungua pochi yake akatoa kanga na kutandika chini akakaa. Kwa kutumia tochi ya simu yangu nilianza kuchomoa mwiba ule kwenye mguu wake huku nambembeleza. Nilimwambia asihofu, mambo yatakuwa mazuri, na nilipomaliza tulikaa chini ya ule mti. Usingizi ulinipitia pale pale huku Amina ameniegemea kifuani, wala hatukuhangaika kumtafuta Bruno na Tina na wale watu niliokuja nao. Mpaka wakati ule nilikuwa kama nimechanganyikiwa, sikujua ile maiti naipeleka wapi. Nilikuja kushtuka usiku sana. Aziza ananipapasa sehemu mbalimbali za mwili wangu kimahaba, huku ananipiga mabusu ya kiuchokozi sehemu za shingoni na kifuani. Aliendelea, ila alipotaka kufungua zipu ya suruali yangu niliushika mkono wake. Nikamuuliza anataka nini, akaniambia nataka kukuliwaza. Kuniliwaza kwa kufungua zipu ya suruali yangu na kuonea huruma, nataka nikupe ufurahi, usahau maumivu. Jamani, asante, siku nyingine utanipa, ngoja kwanza tumalize hili tatizo lililopo mbele yetu. Mimi nataka nikupe sasa hivi. Sina hamu kabisa kwa sasa. Huna hamu wakati imesimama? Jamani, nipe si hii hapa. Tulibishana sana, mwisho akanielewa, ila kwa shingo upande alitaka nimgonge pale pale kichakani. Tulilala pale mpaka asubuhi ambapo tulikutana. Kumbe wenzangu walipata hifadhi kwa majirani hapo. Nikashukuru Mungu. Waliitwa wazee mbalimbali wa kijiji kile, tukawaeleza hali halisi. Walijaribu kuongea na Baba Amina, ila mzee yule alikuwa mgumu sana, hakutaka kusikia chochote alichokuwa anataka ni kumwona mtoto wake akiwa mzima, kwa sababu nilimchukua kienyeji na kuishi naye bila kumpa taarifa, na ujauzito nimemjaza leo. Matatizo yametokea ndiyo. Namkumbuka nilimpigia bosi nikamwambia kinachoendelea, akaniambia yupo Tanga, nimwelekeze kijiji kile. Nilimwelekeza na baada ya muda mfupi boss alikuja. Baada ya kusalimiana akaniambia, huyo baba mkwe wako yupo wapi? Yupo ndani, nataka kuonana naye, hawa wazee wanataka pesa tu, hawana lolote. Baadaye baba Amina alikutana na boss, wakatoka pembeni, sijui waliongea nini. Mzee yule aliporudi akasema amekubali mazishi yafanyike, pia akatuomba samahani kwa usumbufu. Alitoa wosia kuwa siku yoyote kijana ukikutana na binti wa watu mjini tusipende kuchukuana na kuishi kiholela bila kujitambulisha kwa wazazi wa pande zote mbili. Wiki mbili zilipita na sasa nilianza kusahau yote yaliyonipata, nikawa naendeleza maisha yangu kama kawaida. Nilichokuwa naangalia kwa wakati ule ni mtoto tu, huku najitahidi kumkwepa Aziza aliyekuwa anataka nifanye naye mapenzi. Sijui kwa nini akili yangu haikuwa sawa kabisa kutokana na mambo yaliyonipata. Nilibadilika kitabia, sikupenda tena wasichana kama zamani, ila tabia moja niliyokuwa nayo sasa ni ulevi. Nilikuwa napenda sana pombe kuliko mwanzo. Niliendelea na kazi ya usambazaji wa madawa ya kulevya, na baada ya pesa kuninyookea nilihama kwenye ile nyumba, nikahamia nyumba nyingine na Fatuma nilimleta akawa anaishi na mimi, nikamtoa kwenye ile Nyumba aliyokuwa anaishi mwanzoni, ila sikuwa nashiriki naye tendo la kimapenzi. Tuliishi tu kwa kuheshimiana, wala sikuwa na hisia za kimapenzi juu yake kabisa. Siku zilienda, Aziza hakukata tamaa, aliendelea kunisumbua siku hadi siku kuwa ananipenda, na mimi kwa kuwa nilishakaa muda mrefu bila kuwa na mpenzi nilianza kumvutia hisia, ila nikawa na sita. Siku moja nilikuwa narudi nyumbani majira ya jioni na nilikuwa nimelewa sana. Njiani nilikutana na Aziza akanipa pole, akanishika mkono tukawa tunaelekea nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa naye sikuwa na wasiwasi, akawa ananikokota huku mimi sijui hili wala lile. Nilikuja kushangaa anafungua mlango. Pamoja na ulevi niliokuwa nao niliweza kutambua kuwa pale sio kwangu. Nilitaka kurudi ila akaniwahi kwa kunivutia ndani. Alinilaza kitandani akanivua viatu pamoja na nguo zangu, nikabaki na boksa, kisha akaondoka. Sikujua alipoelekea. Nilibaki pale kitandani muda huo nahisi kama kitanda kinazunguka kutokana na ulevi, huku naona marue rue. Baada ya muda Aziza aliingia akiwa ndani ya kanga moja, kumbe alikuwa amekwenda kuoga na aliingia akaelekea kwenye meza yake ya kujipambia akadondosha ile kanga, akawa anajipaka mafuta. Macho yangu yakawa yanaangalia bambataa lake pamoja na mgongo mlaini. Pale pale nikajisemea kuwa mtoto kweli kaumbika. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya pale alipoinama kidogo akawa anajipaka mafuta sehemu za miguuni. Kutokana na mzuka niliokuwa nao nilivua boksa yangu nikabaki kama nilivyozaliwa. Lengo langu nikamvamie pale pale nimpe mambo, kwani roho ya subira ilishanitoka kabisa. Pia pombe zilikuwa zimekata kwa kiasi fulani, akili yangu ilikuwa imeanza kurejea kabisa. Itaendelea.